Wananchi wa shehia ya Chonga wilaya Chake Chake wameiomba serikali kuchukua hatua dhidi ya vitendo vya wizi wa zao la karafuu pamoja na ukataji wa miti hiyo katika kijiji chao, jambo ambalo linarudisha nyuma juhudi za wakulima hao katika kujiendeleza kiuchumi. Wananchi hao wametoa ombi hilo wakati walipokuwa wakizungumza na mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatibu Yahya alipotembelea kijijini hapo kwa lengo la kusikiliza changamoto za wakulima hao. Wamesema mbali ya zao hilo kukabiliwa na wizi, lakini pia wamekuwa wakikabiliwa na wanunuzi wasio halali mitaani, hali inayosababisha kuongezeka kwa vitendo vya wizi na wazalishaji wa zao hilo kukosa mapato.
Watu mikarafuu waichuma na siyao na karafuu zauzwa mbichi. Hao watu wanaochuma wanaonunua watakuwepo au washakuwepo, na huo mchezo wanao miaka mingi sana. Narudia kusema si la vijana, kila awezaye kufika bondeni, hiyo kazi ipo, na ukiwafuatia hadi muda huu vijamvi na uhakika kutokea hapa mpaka mkoani, aliyochuma karafuu yake ni mtu mmoja mpaka watano, lakini utakuta zaidi ya watu 80 waanika karafuu. Hili naliomba lifuatiliwe.
Kabiliwa na zao la karafuu. Zao la karafuu ni zao la taifa. Zao hili kwa kweli sisi wenye mazao yale hatujaanza kufaidika hivi sasa, lakini mheshimiwa, kwa taarifa yako, sasa hivi wajanja washaanza kufanikiwa. Kuna wakataji wa mikarafuu wahalifu, kuna na wakataji wa mikarafuu, mkarafuu wangu umeanguka tawi, mwenyewe nakata na kwenda kutumia nyumbani. Sasa kuna watu ambao ni biashara yao kukata kuni wakinakiuza. Idara ya misitu ipo, idara ya kilimo ipo. Hivi sasa kama utaniambia nikupeleke, kama utakuwa na rain boot, nikenda nikikupeleka kwa mabondeni, jinsi uharamia unafanyika wa miti, basi utashangaa. Miaka iliyopita mimi nilikuwa fundi, lakini ili uweze kukata mjiti mpaka ukapata mbao, kuna taratibu za kisheria ambazo zinatumika.
Aidha, wananchi hao wameiomba serikali ya wilaya Chake Chake kuunda tume maalumu itakayoshughulikia zao hilo ili kuwabaini wanaojihusisha na vitendo hivyo.
Sasa hili tunataka iundwe tume maalumu, tena isicheleweshwe. Kama leo ni Jumatano, basi Jumamosi mkuu wa wilaya utupe jibu, kwa sheha atupe jibu. Ile tume imeundwa na ndani ya tume wewe umo msemaji. Sasa hapo na imani kuanzia Chake Chake mpaka mkoani, basi zoezi likifanywa tutafanikiwa. Lakini sasa hivi tayari watu wanunua karafuu kwa kuuza, sijui kama wauza, lakini tayari zanunuliwa na zachumwa.
Tatizo ni moja, pengine umeleta mtu pale, matokeo yake huleti shahidi, huleti vielelezo, unambwaga tu pale. Sasa itakuwa kesi hiyo. Lakini si kweli kama ukakamilisha masharti yote, basi lazima kesi yako itakwenda mahakamani, lazima itakwenda mahakamani. Tatizo kama hukamilishi taratibu, lakini ukikamilisha taratibu, yupi alikamilisha taratibu kesi yake si nini?
Mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatibu Yahya amepiga marufuku wanunuzi wa karafuu mitaani, kwani waliopewa jukumu hilo ni shirika la ZSTC peke yake, na yeyote atakayejishughulisha na ununuzi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Nitamke mimi mkuu wa wilaya hii ya Chake Chake kuendelea kupiga marufuku ununuaji wa karafuu kwa pishi, ununuaji wa karafuu kwa vikombe, na yoyote yule ambaye tutamkamata akiwa amenunua karafuu hana mkarafuu, tutamchukulia hatua. Mimi nimwelekeze sheha hapa aniletee orodha ya wale ambao kwa sasa wameanza kujishughulisha na ununuaji wa karafuu kwa pishi, ununuaji wa karafuu kwa vikombe. Tunatambua kwamba kufanya hivyo kwanza ni kosa kisheria, lakini pia ndio unaopelekea wizi wa hizo karafuu, ukataji ovyo wa mikarafuu, na sisi hatutokuwa tayari kuona uharibifu wa mikarafuu unatokea katika maeneo yetu. Wananchi wa Chonga Chanja Mjawiri, niwaahidi tutawachukulia hatua wale ambao watakwenda kinyume na sheria.